TB ya mifupa au TB ya uti wa mgongo ni nini. Nikapewa elimu kuhusu TB ya uti wa mgongo na Dr. Masam, Dr. Mamboleo na wenzake pamoja na manesi, wakaniambia TB ya mifupa ni nini. Nikajua kwamba okay, kumbe huu ni ugonjwa ambao unashambulia sehemu mbalimbali za mwili kama hizo za mifupa, uti wa mgongo na nyonga. Ila kwa upande wangu ilikuwa imefika kwenye level ya nyonga na kwenye uti wa mgongo ni kama nilivyosema T12, T9 pamoja na L4 na L5. Kwa watu ambao wanapata TB zile ambazo zinakuwa hazijapea, huwa wanashauriwa kutumia dozi ya anti-TB kwa miezi 6. Lakini ile ambayo nilikuwa hatua ambayo nilikuwa nimefikia mimi mpaka huo mwezi Februari 2015, madaktari walishauri kwamba inanipasa nitumie ile dozi kwa mwaka mzima, miezi 12. Kwa hiyo rasmi kuanzia tarehe 17 Februari nilianza kutumia dawa za TB nikiwa pale hospitali ya wilaya ya Kasulu. Lakini na huduma zingine kubwa sana zikaendelea, ambapo naweza nikasema ukiachia TB, yale madonda pamoja na yale matokeo mbalimbali ya tunasema complications za ile TB ndio zilinifanya nikawa katika hali ngumu sana kipindi hicho, kutokana na kwamba ilibidi niwe na huduma ya papo kwa papo, ambapo baba yangu mzazi Mzee Madaraka Mwakarabo ilimpasa awe na mimi Bennett. Vidonda ambavyo nilivipata huku nyuma ya mgongo na kwenye sehemu za makalio viliwapa hofu sana madaktari, kiasi kwamba wakaniambia sitatakiwa kulala chali mpaka vile vidonda vipone. Kwa hiyo kuanzia mwezi huo wa pili tarehe kama za 25 hivi niliamriwa kulala kifudifudi, na wakati huo nilikuwa natumia mpira wa mkojo catheter. Wakati huo nina vidonda vingi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kulala kifudifudi muda wote, na ilinichukua takriban miezi 7 mpaka 8 nalala kifudifudi. Muda mfupi tu ambapo nilikuwa nageuza kulala chali ni ule muda wa kusafishwa vidonda asubuhi saa 3 mpaka saa 4, madaktari wanaponisafisha vidonda theater, ndio nilikuwa naweza nikapata nafasi fupi ya kulala chali. Walihangaika sana ndugu zangu kina Mzee Giles Nkamata, walipambana kuhakikisha vile vidonda vyangu ambavyo vilikuwa vina hali mbaya wanavitibu, vinapona, narudi kwenye hali yangu. Basi ikanipelekea sasa kudevelop matatizo mengine bila mimi kujua. Matatizo yapi? Kwa sababu kupooza kulikuja taratibu, kukaathiri mfumo wa nerve za fahamu. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zikienda, nikawa na develop tatizo linaitwa muscle spasm. Muscle spasm ni tatizo la, wanasema Waingereza ni repetition of information. Yaani unakuta labda ni msuli unakakamaa fulani hivi, kama unapata kama vibration fulani ya msuli ambayo inaweza ikadumu kwa sekunde kadhaa au dakika kadhaa. Tukasema hili tatizo pengine linaweza likawa tu la matokeo chanya, kwa sababu tukadhani labda ni sasa hisia zinaanza kurudi mwilini. Kumbe ilikuwa ni tatizo ambalo lilinipeleka kwenye shida kubwa nyingine zaidi, ambayo na yenyewe nitaiongelea hapa, kwamba nilipata kitu kinaitwa dislocation ya hip ya kushoto, kutokana na kwamba ule mfupa wa hip ya kushoto ambako ndio una maunganio ya tuseme mfupa wa paja na nyonga, palipata dislocation kwa sababu ya kile kirungu, I mean ile head of femur ilipata degeneration kutokana na mashambulio makubwa ya wale wadudu. Dalili zozote ambazo pengine zinakupa mashaka, usione aibu. Na au labda umepima ukakuta una TB, usione aibu kujitokeza. TB inatibika. Mimi mwanzoni sikujua kwamba ningepata matumaini ya kuishi, na hata sikujua kwamba pengine ndoto zangu zingekuja kutimia. Lakini baada ya kutumia dozi ya TB kwa mwaka mmoja, nilipimwa nikakutwa ile TB imeisha. Japo kwa bado ninaendelea kupambana na changamoto ambazo ni matokeo ya ile TB, shida ya kupooza, Bado ninaendelea kuwa na matumaini makubwa kwamba maisha yangu yataendelea kama kawaida, japo kuwa bado nipo kwenye mchakato wa matibabu, kwa sababu kuna vitu bado havijakaa sawa, lakini kwa kweli sifa na utukufu apewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatua ambayo nimeipiga ni kubwa. Sasa nina uwezo wa kukaa, sasa nina uwezo wa kufanya vitu vyangu baadhi mwenyewe, kitu ambacho nilikuwa sikiwezi kukifanya. Sasa hivi ninapata msaada wa vitu kadhaa kama kunyanyuliwa kutoka kwenye sehemu moja na kuwekwa kwenye kiti changu, lakini kwa sehemu kubwa sana nina uwezo wa kufanya vitu vyangu nikiwa natumia wheelchair, ambacho si kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza hapo mwanzo, maana nilijua pengine ile hali ingehatarisha maisha yangu ama uhai wangu kwa ujumla. Kwa hivyo ari yangu kwa vijana wenzangu ambao pengine mpo katika hali fulani ya maradhi, pengine umeugua, yaweza kuwa TB au inaweza kuwa ni spinal cord injury ya aina yoyote ile, pengine ulipata ajali au labda ni TB kama mimi. Usikate tamaa, endelea kumtumaini Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndiye anajua hatima ya maisha yako. Aliweza kunivusha mimi kutoka kwenye hali tete, hali ya kunyanyasika, hali ya kukosa matumaini, akanipa tumaini jipya. Na sasa ninaona tumaini, na sasa ninaona kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo hata wewe endelea kusonga mbele. Kama uko kwenye matumizi ya dawa za TB, usichoke, tumia dawa, fanya mazoezi, kama ni physiotherapy fanya kwa moyo wote. Naamini Mwenyezi Mungu atakuona na atakushika mkono. Siku moja na wewe historia yako itabadilika, kama vile ambavyo naona mimi Mungu anavyozidi kuniimarisha kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hatua nyingine. Mungu akubariki sana, naamini ushuhuda huu utakujenga. TB inatibika.